Kawira.
Eh?
Enga khola itsa kuja.
Nini?
Kuja.
Eh?
Chai be.
Sai.
Kwani unasikia nikiongea Kihindi ama unasikia nikiongea nini?
Yaani utangoja hata isemuke.
Kawira.
Eh?
Mimi nilikwambia ukiniona nimekaa chai kwa meza inawekelewa quickly as possible. Sasa hii ni nini?
No kuria muno. No kuria muno. I thought you were watching your weight.
Ati unaongea namna gani?
Ai, si saa hii tu waria matuma managu na kila kitu.
Leka unaongea namna gani?
No kuria muno by the way.
Unaona namna gani? Mimi ndio naleta, si wewe.
Sasa hata ijasemuka.
Unasikia? Leta chai ano ubiki kumeza ano bwana.
Watu ukula systematically nago no kureza reza kila kitu.
Ngoja hata kabla ulete hiyo chai, ita Nancy hapa.
Eh.
Ita.
Sasa ni Nancy unataka ama ni sai?
Leta sote, kuja wewe na Nancy na chai yote pamoja, kuja hapa. Muziano.
Ah, nyagwa kuingia riu. Na no nderagwa no kuria murire.
Leka kumoloma chomoloma omolomanga bintu shina. Namna gani wewe? Kola bwangu. Ni mnacheza, mnafanya mchezo. Hapa si mahali ya mchezo.
Nancy.
Mulange ano akhola ano.
Nancy, kuja.
Ati ano.
Eh, ma.
Weka chai hapa.
Eh? Unaitwa na babako.
Wacha kuikia uko ndani ngwe.
Hey, mami. Hey, dad, unasema aje daddy?
Mama. Enga. Kawira.
Hmm?
Holandi.
Hmm?
Mwambie. Mpolesa tuene. Mwambie.
Nancy, ababu anasema uwase kuendaenda sana.
Ndio.
Ukae mahali pamoja we traceable.
Hapana mambo ya kulandalanda landalanda ovyo ovyo kila mahali unalandalanda namna gani?
Kila mahali.
Kwanza haka kajamaa kalihamia hapa juzi, haka kanaitwa sijui Musui. Haka kanausanga nini mafuta ya kuku haka.
Wewe. Ndio kuria.
Haka. Si nilikwambia muachane nako.
Already umejua huyu neighbor vile anaitwa.
Niongelesha tu.
Nani ajui haka kamutu haka? Nani akajui? Alafu kanatoa pesa zingine za ujinga sana. 50,000 hiyo ni pesa gani? Ukuaibisha.
50,000 ya nini?
Hizo ni za nyumbani. Siamosi teso monya masa.
Sawa.
Sikiliza kitu naambiwa.
Baba yako akiongea nyamaza.
Nimesikia, nimesikia.
Shilingana kabisa.
Nimesikia daddy.
Wachana na Musui kabisa na umkome vile ulikoma nini ya mama yako.
Hata usinyamali.
Unasikia?
Sawa daddy, nimesikia basi, nimesikia.
Please, na usinitupie tupie mikono. Enga.
Unaona vile unafanya?
Nancy. Nancy. Unaona mtoto yako vile amemea pembe?
Oh, akikuwa mubaya ndio wangu.
Unaona, umeona? Umeona mtoto yako?
Akikuwa mubaya ndio wangu.
Unaona vile anamea pembe anakuwa ni kama mtu ambaye amepakawa. Sasa fanya hata hivi, rudisha hii chai ndani ya nyumba. Mimi nitafanya nini? Nitakuja kukunywa nikirudi. Sawa sawa.
Ndio kuuria baba, unitoleze saa ikiwa ijasemuka na alafu nirudishe tena.
Sasa ndio nakwambia urudishe uchamushe, mimi nikienda nini nitarudi nikunywe. Alafu mambo ya ile pesa ulikuwa unasema itakuja, don't worry. Umesikia?
Nakwambia ukienda ukunywe kwenye umeenda.
Tusipishane kwa sababu hatuwezi pishana.
Lakini nikuulize, ile ndeni sasa ulisemaje?
Sasa
Wewe huoni hata tutakuja tukatawa aza na kuira. Tukatawa hiyo auctioneer.
Sasa Kawira, si nilikwambia Mike atakuja na ataleta hiyo pesa. Ni nini namna gani?
Huyu Michael unasema atakuja lini kutoka uimbe hiyo wimbo?
We tulia, we tulia, wacha haraka, wacha haraka. Rudisha hii chai ndani ya nyumba, uchamushe, alafu mimi nakuja. Nitarudi.
Unaitwa nani msichana?
Naitwa Nancy Makokha.
Nancy Makokha. Unafanya kazi gani ama unafanya nini Nancy?
Nafanya kazi Central Bank, I'm an accountant.
Wewe ni accountant.
Ni mtoto yangu.
Na mnamo tarehe 21 Mwezi jana saa 1 hivi na nusu za jioni ulikuwa wapi?
Mimi nilikuwa natoka zangu ziara na my boyfriend.
Una boyfriend yako?
Yes, yeye alikuja nyumbani, alishatangulia nyumbani kabla ya hiyo siku, akatoa mahari 150,000.
Ndio. Akapatia nani?
Akapatia my dad.
Ndio.
Sasa unaona kufika kule nyumbani napata tena kuna mzee fulani, rafiki, kama ni marafiki, kuna uhusiano hivi na ya kirafiki rafiki na babangu.
Ndio.
Sasa huyu mzee ati alikuwa hapo kwa sababu ya kuja kunichukua mimi. Alikuwa shatoa mahari ya 300,000.
Na baba alikuwa amechukua hiyo pesa.
Na alikuwa amechukua hiyo pesa.
Na watakuwa takiwa wewe akuchukue.
Na hiyo siku sasa ndo ananingojea tena ananichukua sana kujia bibi.
Na wewe ulifanya kitu gani?
Mimi nikaona siwezi kubalia kuchukuliwa na hiyo na mzee. Mimi ni msichana mdogo and I have my rights. So nikatafuta jinsi nitajisaidia, nikaona nikuje nishtaki.
Yuko wapi huyo baba yako?
Ndio yule pale.
Ni hayo tu mheshimiwa kwa ushahidi.
Mzee, una swali kwa huyu mtoto wako?
Niko na my daughter. Now I'm asking you, why did you take that stupid man to come and want to marry you and to mingle with you? Why?
Baba, mi nilikuja na huyu mwanaume kitambo sana.
Yes.
Ukachukua mpaka pesa yake. Itafika sasa ndo useme eti hafai kunioa.
Of course.
Why?
Ulichunguza huko kwao, ulichunguza ukoo yao na ukoo yetu.
Yes, nilichunguza.
Yes.
Yes.
Ulipata hao, unajua hao ni wale wa nini? Night runner, wanakimbianga usiku bila nguo.
Ai.
Uliangalia hiyo?
Ai, baba, hakuna ati
Uchechua hiyo, si ndio?
unajua nini baba? Kweli kama ingekuwa tuingiliani. From the first day nilimleta. Hungekubali kupokea hiyo mahari yake. Unaona? Tayari ushakula mpaka mahari yake. Yeye mtu anajua ananioa mimi, tena sasa hivi unataka niolewe na mzee.
Huyu namchunia kitofu huyu.
No.
Wewe mzee, wacha
Huyu hana talanta.
Funika nguo.
na kwanza hiyo kitovu yako nyeusi.
Funika nguo.
Mzee.
Funika nyeusi sana.
Funika nguo.
Sawa.
Tuna shahidi mwingine.
Tuna shahidi mwingine mzee.
Asante sana.
Unalazimisha mtoto kuolewa, unakula mahari mara mbili.
Tena anakula si ungekataa ile ya kwanza useme unataka ya huyo mzee.
Kama ni huyu mzee wewe ya pili uchukue ya huyu, lakini wewe unachukua yote yote.
Is it a crime?
Si ni crime na si ndio uko hapa?
Ni crime. Una obtain by false pretense.
She's my daughter.
Even though she's a daughter.
I can do anything I want.
Sheria nayo iko. You cannot obtain by false pretense ukisema una mtoto unauza mara mbili.
Utauza mtoto mara mbili.
Mtoto yangu si ya serikali, tulizaa na serikali. Namna gani bwana, eh?
We mzee, kutokuelewa yako ndio inakusumbua.
Na kuelewa naelewa mheshimiwa.
Majina yako kamili?
Onjiri Oyundi.
Onjiri Oyundi, wewe ni wa dini gani?
Mimi ni Mkristo.
Haya, kamata hii weka juu na urudia maneno nyuma yangu. Mimi Onjiri Oyundi naapa ya kwamba maneno nitakayosema mbele ya hii koti
Mimi Onjiri Oyundi. Naapa ya kwamba maneno nitakayosema mbele ya hii koti ni ukweli na ni ukweli mtupu.
ni ukweli, ukweli mtupu. Vizuri sana Onjiri.
Asante.
Fahamisha mahakama majina kamili, unaitwa nani?
Onjiri Oyundi.
Bwana Onjiri Oyundi, unafanya kazi gani?
Mimi ni junior advocate kwa Madhwanja Madhwanja Advocates.
Wewe ni wakili.
Yes.
Na Bwana Onjiri, unaweza kuelezea koti hii mnamo tarehe 21 mwezi jana kutokea kitu gani ambayo yahusiana na hii kesi?
Yes. Kusema ukweli, hiyo siku niliona mastajabu. Wanasema ukistaajabu ya Musa utaona ya Firauni.
Ndio.
Nilikuwa na mpenzi wangu, a girl that I love very much.
Ndio.
Yes, yani kwa moyo wangu amehusika na kauteka. So tulikuwa tunaenda tunapitia kwao ndio tuende nyumbani, at least asalimie msasi akimpelekea shopping. Sasa kufika pale, mimi na mpenzi wangu nikapata baba yake wakiwa pale wakiburudika na mzee pia fulani.
Ndio.
Sasa mimi nikawasalimia kwa heshima, lakini ule mzee akakataa kunisalimia. Na ni mtu amekuwa akinisalimia na nijua miaka mingi.
Ndio.
Nikaona ananiangalia tu vibaya. Amekaa tu pale, nimekaa ananiangalia, mimi namwangalia. Na nisungumsi, aniongelesi. Kidogo kidogo nasikia ana point my darling, ati ndio huyu sasa. Kumbe amesamuosa kwa mzee mwingine. Ule mzee alikuwa pale.
Na wewe ulikuwa ushapeleka mahali hapo?
Nilikuwa nimepeleka mahari na kusema ukweli niling'ang'ana, nilipeleka 150,000 na ni kitu hata kwanza tulikuwa tumechanga mpaka na marafiki. Hata tukienda kwanza alikuwa ameniwekea vikwazo.
Mara tunafika hivi kwa gate ati tumefika late, tukafungiwa gate. Kwanza tutoe pesa ya kufunguliwa gate. Tukatoa hiyo. Kidogo kidogo nikaambiwa msichana sasa amevalishwa manguo, wasichana wanafanana wote. Nichague moja. Kuchagua nikachagua wrong. Nikapigwa fine nyingine. Sasa mimi ni mafine, mafine, mafine. Kidogo chakula ikiletwa nikasikia mimi kwanza sifai kuanza kukula, nafaa kungoja wasee wakule. Nikapigwa fine. Yaani hiyo siku ya mahari nilikuwa tu ni kutoaniswa, kutoaniswa, kutoaniswa.
Ndio.
Yes, alinitoanisa.
Kwa hivyo alikuwa ametoa.
Yes, nilikuwa nimemtolea mahari 150,000.
Na ulikuwa umenena na watu wa kwenyu nyumbani.
Watu wa kwetu kwanza
Na alijua nyinyi mmetoka wapi.
anajua mpaka soso yangu, mpaka mama yangu, mpaka baba yangu. Hata walikuwa wanapigiana simu. Yes.
Na baadaye siku hiyo kasikia nini jioni?
Si ndo nakwambia nikisikia hivi, nimekaa tuko na msichana pale. Nasikia anasema ati huyu msichana ni wa huyu sasa. Nikamuuliza baba, see this is my girlfriend. This is someone that I'm supposed to marry. This is my fiance. Akasema ajui hiyo. Na kwanza akaniambia kwanza pesa yangu ilikuwa kidogo. Na huyo msenda atamchukua. Si hapo ndo sasa tukaanza kubisana. Nikaona kuna haja ya kubisana na yeye, nikajitoa, nikaenda. Na nikapigia simu polisi, nikasema hapana, hapa kitu haiwezi fanyika hivyo kwa sababu mimi mwenyewe nilishatoa mahari.
Na huyo mzee yuko wapi?
Ndio ule pale.
Yeah. Anaitwa nani huyo mzee?
Mzee Makoa.
We mzee, una swali kwa ushahidi? Sasa unapiga misonyo, si umuulize maswali.
Siku ile ulikuwa unachukua pesa yangu huku unanisonya hivyo dad.
Nakuuliza swali. Eh?
Dad.
Tati yako. Mimi ni papa yako.
Yes, my father-in-law.
Did I tell you to come to marry my daughter?
No, I met your daughter and I loved her. Ndio maana nilikuletea mama.
Did I call you?
No, you didn't call me.
Very good. Why do you want to take my daughter with violence? Why?
Not violence.
Yes.
I am in love with her. Na ninampenda.
Love is nonsense.
Ninampenda na roho yangu yote.
Si unasikia vile kinaongea?
Ah ah.
Wewe mzee.
Unaongea namna gani? You love my daughter how?
Siko nampenda kabisa.
How?
Aki, please usiharibu love yetu. I really love.
150 ni pesa ya kuniletea?
Ha?
Na mbona ulipokea
Nani nilichukua tu ile hiyo ni ya kununua peremende.
Hapana, hiyo ni ya kuanza tu mzee.
Nilipatia mtoto yangu mtoko.
Si unajua mahari ya Isangi.
Mzee, ati pesa ulipatia nani?
Mtoto yangu mtoko. Yes.
150,000?
Yes, hiyo si ya kununua, aenda kanunue peremende, hiyo ni pesa gani? Hata kama yes.
Are you sure? We mzee, hebu sema ukweli mbele ya koti.
Please tafadhali.
Pesa ulipewa na huu kijana?
Alinipatia.
Na mimi nasema mheshimiwa, hata kama hiyo pesa ni kidogo, niko tayari kuongeza.
Lakini huyo mzee alitoa pesa nyingi. Nitamwambia alete hiyo pesa kitoko, hiyo ilibaki nikulipe 150 yako. Uende uachane na mtoto yangu.
Ah ah, sitaki pesa, mimi nataka msichana, ninampenda.
Na mimi sitaki uoe mtoto yangu. Who are you?
Yes. I love her.
No, go and love yourself.
Huh?
Yes.
Aki, I love your daughter.
I don't, no, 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 never, never.
Dad.
It won't happen.
Dad.
Not in my house.
Dad.
No, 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 no.
Dad.
That my foot.
Dad.
No.
Tunaye shahidi mwingine. Mzee, unakuwa mkali na huyu ni your son in law.
Eh. Son-in-law what?
Please, hata kama ni pesa nitaongeza. I love your daughter, dad.
Move.
Makoa ndoti makasa.
Ndio bwana wako.
Eh.
Baby face.
Ukiwa kama mke wa pili ama
Usiseme mke wa pili, unaharibu. Mimi ni mke wake.
Mboleza.
alikuwa na mke mwingine
Eh, alikuwa na mke mwingine.
wakaachana,
Vale manoa eh. Si unajua tu ngosi tu.
wakakosana,
Eh. Na mimi nikaingilia kati.
kaingilia kati.
Eh.
Alikuwa na watoto Makokha, huyo bibi mwingine aliwacha watoto.
Eh, huyo bibi mwingine alianza msisana mrembo sana, very curvaceous.
Eh?
Very curvaceous, ameumbwa sana.
Kavesias ndio nini?
Yaani ako na nyama kila mahali inafaa. Yaani si mstraight kama mimi. Eh.
Unaweza kuelezea hii tarehe 21 jioni kulitokea kitu gani hapo nyumbani?
Sasa hiyo siku kuna msee mmoja alikuwa hapo amekuja. Wakaanza mabisano ati wewe nirudishie deposit. Hapana, sitakurudishia deposit. Sasa ndio mimi kusikiliza hii maneno nikajua ni ile tabia ya mzee wangu.
Ndio.
Huyu mzee ako na tabia ya kwamba anausanga huyu msisana wetu. Na huyu kamsisana yetu kalikuwa kametuletea kamtu kengine hapo kakonde kako na rasta na kakasema ndiye kanataka.
Kachafu.
Na si unajua love is blind. Sasa anamuforce aendanise na huyu mzee.
Kwa hivyo alikuwa amepokea mahali ya huyo jamaa mwingine.
Si ndio alikuwa amesukua 300,000 na bado aka kakijana nako kalikuwa kamempatia 150 na isitoshe alikuwa already amesukua hata zingine za ntoribi.
Ateza?
Ntoribi.
Ni mtu mwingine huyo.
Eh, huyo ni mtu mwingine. Sasa yeye ako na mazoea ya kuangalia the highest mbinda.
Kwa hivyo hiyo ni biashara.
Huyu ndio bwanako.
Enda.
Eh, huyu ndio bwana yangu.
Ni haya tu mheshimiwa kwa ushahidi.
Mzee, unafanya biashara na mtoto wako.
Mzee.
Wacha nikwambie mami.
We.
Uliza huyu maswali. Kama una maswali uliza huyu.
Niko na maswali kwa huyu.
Muulize.
Nyawera.
Yes baba.
Nakuuliza namna hivi tu Nyawera. Huyo mtu wewe ulichunguza, uliona vile anakaa, ulimuona vile anakaa?
Lakini ni upendo yao, mbona unaingilia unampatiana kwa wasee wasee? Kwanza unajua wale wako na mabibi wengine. Naka kamusi sana, unajua vile tumeteseka nako.
Kawera uko na chielele sana. Hiyo nyumba sioni kama tutakaa na wewe.
Ali hiyo ugo we na meya, si kwanza hata hizo nguo unavaa ni watu wanakununulia, gwetigana mantu jaku
Sioni.
Watu gani?
gwe.
Enga, sasa angalia vile kanaanika nyumba.
Ni watu gani
Huyu anabraibiwa hata na nguo.
Angalia vile kanaanika nyumba. Angalia.
Mtu anakuja kujipendekeza, anasema mpaka anataka nduve.
Angalia. Sikia.
Nduve una exchange mtoto na nduve. Ah.
Haki Kawera ngakulinga ngundi iwe.
Oni ningakuora.
Ngakulinga iwe. Sasa hiyo ndio anakuja kuanika hapa hivi ndio kila mtu ajue.
Aya sindinda.
Tunaye shahidi mwingine?
Tunaye shahidi mwingine, asante sana Kawera.
Unanisikitisha. Mzee, wewe una vituko.
Ni kweli si ulongo huo, hawa watu sijui mambo yao inakaa namna gani. Kukuja kuongea mambo ya ulongo itamsaidia na nini?
Ulikuta watu wanazozana.
Ndio mheshimiwa.
Ati ametoa mahari na huyu mwingine anasema ametoa mahari.
Ndio.
Na wewe kama afisa wa polisi ulichukua hatua gani?
Mimi ilibidi sasa hapo sisi anaingililia sababu ilikuwa ni kama tu wizi. Ikashika huyo mzee akafungulia yeye mashtaka.
Kwa hivyo alikuwa amekula mahari mara mbili.
Ndio. Iko moja ya 150,000 na iko ingine ya 300,000 shillings.
Na huyo mzee ambaye uliwahi kumshika siku hiyo pale Donholm yuko wapi?
Ndio hii hapa Bwana Makokha.
Ni haya tu mheshimiwa kwa ushahidi.
Mshtakiwa, una swali kwa shahidi?
Niko na swali.
Uliza.
Madam.
Ndio.
Wewe ni mtoto yangu?
Hapana.
Kuna mahali yako nilikula?
Hapana.
Kuna mahali wewe ulitoa pesa nikakula?
Hapana.
Very good. Wewe ni pipi yangu?
Hauwezekani.
Very good. Toka hapo basi, wacha kelele. Toka hapo, yes.
Ala.
Tunaye shahidi mwingine?
Go away. Yes.
Tunaye shahidi mwingine ambaye ni wa mwisho upande wa mashtaka mheshimiwa.
Mimi sitaki watu ambaye wana kielele. Yeah. Ah, my son-in-law. Mambo namna gani?
Majina yako kamili?
That's the man.
Ondieki Nyukakwota,
Yes.
Ondieki weno watenekani.
Mkristo.
Sure.
Weka hii juu na urudia maneno nyuma yangu.
Yes.
Mimi Ondieki Nyukakwota.
Mimi Ondieki Nyukakwota naapa ya kwamba
Naapa ya kwamba maneno nitakayosema mbele ya hii koti
maneno nitakayosema mbele ya huu koti ni ukweli, ukweli mtupu.
ni ukweli. Ukweli mtupu. Asante sana.
Thank you.
Eleza mahakama majina yako kamili, unaitwa nani
Naitwa Gideon Ondieki Nyukakwota, lakini mtaani wananiita Gidi.
na unafanya kazi gani?
Mwana biashara, nashughulika na mambo ya minerals. Naenda kuleta minerals kutoka nje na deal na diamond, gold na hii ingine hata mercury. Ukitaka unaniambia tu nakuletea, unaniambia the quantity and I provide, I supply.
Na mnamo tarehe 21 jioni ulikuwa wapi?
Yes, ndio nilikuwa niko Donholm. Nikurudishe nyuma kidogo, iko jamaa naitwa Makokha, lakini watu wengi yeye anaitwa yeye hujiita baby face, ni msee na najiita baby
Ndio. Ndio.
My son-in-law.
face. So I'm not
Calm down, calm down.
Eh?
My son-in-law, calm down.
hawezi kuwa my ati ananiita my son in law.
Ndio.
Yes, usifuke mpaka.
Sasa mimi baby face akani approach, ndio akanieleza bila ako na msichana mrembo, akaniambia tembea kwangu uone.
Ndio.
Na kweli nilipotembea nikaona ni msichana mrembo. Siku hiyo alikuwa ishi Donholm. Hata ndio kaniambia wewe ukiamua unaweza fanya wewe ukuwe my son in law.
Ndio.
Si tu kwanza mpango, ndio nikamwambia hata ndio ujue kweli niko serious. Donholm iko nyumba. Ndio akaniambia sasa nyumba nifanye nini? Nikamwambia hamia huko. So yangu ya kwanza kutoa mahari nilianza na nyumba ya Donholm.
Ulimpatia nyumba ya Donholm.
Donholm Maisonette, akaenda kukaa huko.
Ndio.
Kumbe hii nyumba nilimipa yeye, bado msichana yake kumbe anafanya Central Bank na aliendelea kulipa hiyo nyumba, anampatia, anasema analipa landlord. Msiko na tamaa. Msichana anampatia 40,000 every month.
Hello? Hello? Hello?
40,000.
Hello? My son, my son. Calm down, calm down.
Ati ananiita my son.
Go slowly, eh.
Just look at him.
Come slowly.
Nilikuwa nimetembea hapo awali na msichana akatutengenezea sapa tukakula. So baada tumemaliza kukula, sasa Makokha akinisindikiza kunipeleka kwa gari, akaniambia you have seen. So na mtoto anajua kupika. Nikamwambia ni kweli. Akaniambia sasa Mambo si ni kesho, kuja chukua bibi yako.
Ndio.
So hiyo siku sasa, si ndio niliamua sasa kuja. Na hapo awali tulikuja mahari tulikuwa tumeleta na wasee.
Na ulikuwa umempatia mahari ngapi?
In fact nilikuwa nimesahau. Nilikuwa nimekuja nimeleta 300,000. Siku hiyo jioni, saa hiyo nilikuja kuchukua, ndio nilijua kumbe alikuwa amemuuzia kijana ingine. Kijana naye alikuwa ametoa 150,000. Sasa nilipoangalia hapo nikashindwa. Sasa mimi na hii kijana tunashindania nini?
Yuko wapi huyo Makokha?
Si ndio huyo?
Ni hayo tu mheshimiwa kwa ushahidi.
Ndio.
Wewe mzee, una swali kwa ushahidi?
Na swali kwake.
Na tena kitu kingine nilikuwa nimesahau. Ana tabia hata siku hiyo kutoa nguo na kukuna kitovu kulaani mtoto yake. Lazima nimuoe kwa nguvu huyu. Na kitovu yake ni kubwa. I don't know why. Juu ni kubwa inakaa ni kama coconut, lakini ni nyeusi sana. Very black.
Okay.
Unyamaze ungoje maswali, uliza maswali.
Ndio, uliza mzee ya coconut.
All right.
Ndio.
My son-in-law.
I'm not your son-in-law.
Nakuuliza tu namna hivi. On a polite, eh?
I'm not your son-in-law.
Politely. Now, I'm asking you.
Ndio.
Did I give you my daughter?
Ulikuwa umeniambia unanipatia.
Very good.
Lakini hukunipatia.
Did you meet my daughter?
Nilikutana na yeye wakati alinipikia chakula.
Very good. Did you talk with my daughter?
Sasa hukunipatia nafasi niongee naye.
Very good. Did you give me your money?
Si ndio?
Very good.
300,000.
Very good.
Na nyumba mimi nakupatia bure.
Nakuuliza, mimi niko na makosa wapi kama nilishacheza pati yangu? My son-in-law, please.
Sikia, mimi sitaki mambo ya my son-in-law. What I want is my money. Nirudishie pesa yangu yote.
So ngoja pipi yangu, mtoto yangu nimuitie Michael. Michael anipatie hiyo pesa nikurudishie. Lakini hata ukianza kuniambia nikurudishie saa hii, nilimeza, nilikula kitambo. Hiyo iliisha. Na Michael.
Atuite nani? Ni nani huyo?
Michael ndiye anangojea kuoa mtoto yangu pia.
Mzee.
Yuko USA.
Are you normal?
Yes, I'm normal, madam. Yuko USA.
Lazima uwe na kasoro.
Fair.
Sasa ungoje huyo mtu alete pesa ndio mrudishie huyu pesa zake.
Nasikia.
Yule anatumia dollars, huyu anatumia hii saa hapa tu. Ni kweli
Na
Na hata
mheshimiwa.
ule kijana mwingine naye utamfanya nini na pesa yake?
Huyu akwende na hizo pesa zake hizo za kununua peremende akwende.
kwani anauza mtoto? Mtoto ni malenge.
No, my son-in-law, calm down.
Umemaliza maswali?
Nilikwambia take my daughter. Now nimemaliza maswali, sina maswali ingine kwake mheshimiwa.
Wewe mzee, umemaliza maswali? Kiongozi wa mashtaka, tuna
Yes.
Na hii pesa yangu itakuwa namna gani?
shahidi mwingine?
Mzee, mtaongea baadaye.
We ngoja Michael. Ngoja Michael atoke US.
Michael ndio nilipatia.
Ah, sasa
Mheshimiwa, mashahidi wamekwisha, nabaki uamuzi wa mahakama.
Hata ni mambo ya kutamausha haya.
Ui, sana.
Mzee.
Nilipatia Michael.
Wewe mzee.
Calm down mzee, eh?
Wacha amalize mumulete na hapa nje.
Kimaisha ujenzi wa taifa unafanya nini?
Mimi saa ingine nafanya pia wash wash mheshimiwa.
Wewe kwa hivyo wewe ni mzee mkora. Mheshimiwa amekiri kwamba anafanya wash wash.
Ah, si wash wash, wash ya kuosha nguo.
Hebu jitetee.
Okay, hiyo siku mheshimiwa ilikuwa ni siku mzuri na ni siku ya kupokea mahari mheshimiwa. Sasa huyu mzee, huyu kijana unasikia hii huyu mtoko huyu anakuja na 150. Mzee naye alikuwa ashanipatia pesa 300 and above mheshimiwa. Sasa hata kama ni wewe mheshimiwa, kusema ukweli, mtoto yako unaweza uza 150.
Na kwa nini ulipokea?
Nilipokea tu ile ya kumpangusa ya kumtanganya mheshimiwa.
Kiongozi wa mashtaka, una jambo la kusema?
Sasa mzee, tutafanya namna gani maneno eh?
Mheshimiwa, ni jambo la kusikitisha sana mheshimiwa. Mzazi kuchukua msichana wake anafanya yeye ndio kitega uchumi chake. Anauza kwa huyu, anamuoza kwa huyu. Ni tamaa mbaya sana. Ana obtain by false pretense mheshimiwa. Na umesikia pia hapa akisema dakika ya mwisho kwamba anafanya biashara ya wash wash. Huyu ni mtu ambao ni mkora, mlaghai.
Kuosha manguo, kuosha manguo.
Naomba koti mchukulie hatua kali.
Mshtakiwa.
Eh.
Sheria ilikushtaki iko katika kifungu cha 63 sehemu ya 313.
Oh.
Katika kesi hii ambapo wewe Alphonse Makokha unashtakiwa kwa kupokea pesa kwa njia ya udanganyifu. Kudanganya watu nitakuuzia msichana na kumbe ni urongo.
Hakuna.
Koti imesikiza ushahidi na pia kujitetea kwako, na haswa shahidi ambaye ni mlalamishi katika kesi hii ambaye ni msichana wako. Ameeleza vizuri, mlikuja na ukakubali hapa mbele ya koti ulipokea pesa za huyo kijana.
Na unarudi unachukua pesa ya huyu mzee 350,000.
Na nyumba umepewa.
Ukimwambia ya kwamba
Ya bure.
Na nyumba umepewa.
na nyumba unayokaa na watoto wako na bibi yako umepewa free. Kisha unarudi unaitisha msichana wako pesa ambazo unamdanganya ni hiyo nyumba mnalipa. Koti hii imekupata na hatia na imekufunga kifungo cha mwaka 1 na nusu.
No, lakini mheshimiwa, kusema kweli, it's my right to give my daughter ule anataka.
Na vile mzee umevaa smart, umevaa mpaka tai ya bendera ya Kenya.
Kusema kweli. Ni kazi ya Michael.
Eh?
Kazi ya Michael.
Huyo yuko Amerika.
Huyo yuko Amerika mheshimiwa.
Mtoka uende ukaanze kutumika kifungo.
Umesema fine ni ngapi?
Hakuna faini. Mwaka 1 na nusu.
Hakuna fine.
Na ukikosa siku 14 zikisha kabla hujarudisha appeal, ni kuonesha umeridhika na uamuzi wa koti. Kwa hivyo enda.
Oh. But we have money. We have a lot of money. No problem. It's okay. I'll call Michael.